Leo tarehe 15 Juni mwaka huu 2020 nimechukua fomu hii rasmi ya kuwania nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Namshukuru sana tena sana Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuniamini na pia kukubali kuniteua kwenye nafasi ya waziri, kwenye nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na kwenye nafasi muhimu ya mjumbe wa Baraza la Mapinduzi ambayo mwenyekiti wake yeye akiwa sasa hivi. Mimi katika kuomba ridhaa ya wananchi wa nchi hii kunichagua, au nikipata kwanza ridhaa ya chama changu nikateuliwa, alafu baadaye mkanichagua, nategemea kuwa rais wa 8 wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mimi bahati nzuri nimepata fursa ya kuwa waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo kwenye serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimewahi pia kuwa waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji, na pia mpaka hii leo mimi ni kaimu waziri wa biashara na viwanda katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimepata fursa ya kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi nyingi duniani, pamoja na Vatican kwa Baba Mtakatifu, Marekani, nchi za Ulaya Magharibi, yani European Union. Pia nilifikia wadhifa wa mkuu wa mabalozi wa Tanzania, yani Dean of Tanzania Ambassadors, mwaka 2007 hadi 2008. Iwapo nitateuliwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, na kupata ridhaa ya wananchi wenzangu, nategemea kuendeleza dhamira ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kuyalinda, kulinda muungano wetu na kuendeleza sera ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Dr. Ali Mohamed Shein, rais wangu, akishirikiana na Baraza la Mapinduzi amefanya kazi ya kupigiwa mfano nchini, hasa katika kuendeleza sera zilizoanzishwa na mwenyewe Mzee Abeid Amani Karume, jamadari wa mapinduzi yetu. Nia yangu ni kuyaendeleza yote mazuri pamoja na kuleta katika baadhi ya mengineyo, afya iendelee kupatikana bila malipo, elimu kwa vijana wetu, hata katika elimu ya amali ipatikane bila malipo, ugawaji wa ardhi uendelee, hasa kwa wananchi ambao wanahitaji hiyo ardhi kwa masuala ya kilimo, ujenzi, na pia tutajenga makazi bora. Mzee Karume alijenga nyumba hapa, tunazo, zipo, tunakaa, lakini nimeangalia, nimeona nyumba zile zinahitaji ukarabati. Kwa hivyo nyumba zote ambazo alizijenga Mzee Karume aliweza kuzijenga, sisi tukashindwa hata kukarabati. Hilo naahidi tutalifanya pamoja na mengineyo. Ipo haja kubwa ya kuleta usawa wa kijinsia, hilo tusilisahau. Akina mama ni wazee wetu, wametuzaa, wametulea, wengine dada zetu, wengine ndugu zetu, wengine binti zetu, wengine na mimi nilibahatika na kijukuu kimoja mwanamke pia. Wanawake tusiwatupe mbali, wanawake twende nao mkono kwa mkono, bega kwa bega katika kujenga nchi yetu. Pia kuwalinda watoto wetu, kuwatunza wazee wetu na kuwapa vijana wetu elimu ya kujitegemea. Kuna elimu nzuri, elimu ambayo pia ni elimu ya mafunzo ya amali, ili waweze kujiandaa kujitegemea, ili waweze kupata ajira bora. Ujamaa, udugu, upendo na mshikamano ndiyo ngao zetu. Na kuombeni nyote muniombee kwa Mwenyezi Mungu, na tuiombee nchi yetu na jamii zetu. Mungu atujalie tuendelee kuwa na hali ya salama, amani na utulivu.
Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu aibariki Zanzibar na watu wake wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Balozi Ali Abeid Amani Karume.